Mgeni rasmi aliyemwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba Bwana Oscar Aswile amesema tendo la kupigana mbele ya watoto ni ukatili wa kijinsia. Pia mama anapovunja ndoa na kuacha watoto ni sawa na kuwapeleka jehanamu.
Kwa hiyo nawasihi sana wazazi, msigombane mbele za watoto. Wewe mama unayetoka ukaacha watoto, kumbuka kwamba umewaachia watoto jehanamu, wanaenda kuteseka, wanaenda kupata shida. Wewe labda huko ulikokwenda unapata raha. Linalosababisha ukatili wa jinsia na watoto ni mafarakano ndani ya ndoa.
Mwenyekiti wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Ruvuma Anna Tembo amesema dawati mpaka sasa limeshapokea watoto 13 waliotupwa na wengine kutelekezwa. Mwenyekiti amefafanua ni kitendo gani kinachopelekea kuonyesha ukatili wa kijinsia.
Ukatili huo unaweza ukawa wa kimwili, mfano kipigo, kujeruhiwa au kushambuliwa, ukatili wa kingono, mfano kubakwa au kulawiti, kufanyishwa biashara ya ngono, mfano lugha za kejeli, matusi na aina yoyote ya dharau. Baadhi ya kesi zilizoshughulikiwa na dawati la jinsia na watoto mkoa wa Ruvuma kwa mwaka 2015 hadi 17 ni kama ifuatavyo: kutupa watoto wachanga wapatao idadi ya 13.
Makamu mwenyekiti wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mkoa wa Ruvuma Gerald Ndunguru amesema mambo yatakayofanyika katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kuwatembelea watu mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na kutoa elimu mashuleni.
Kamati hii ya maandalizi pamoja na wadau inaendelea kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu, kuwatembelea wenye uhitaji pamoja na kutoa misaada.
Maadhimisho ya uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yamefanywa katika halmashauri ya Madaba na kushirikisha watu mbalimbali wakiwemo watoto wa shule za msingi, sekondari na viongozi wa vyama vya siasa na serikali. Ujumbe wa mwaka huu ukiwa ni funguka ukatili dhidi ya wanawake na watoto hawachi mtu salama, chukua hatua. Nikiripoti kutoka hapa Madaba, Adam Nindi, Star TV.